Alhamdulillahi alladhi ahata bikulli shay'in ilma wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ni'mal mawla wa ni'man nasir. Wa ashhadu anna habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu السراج المنير، وعلى آله وأصحابه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله في السر والعلانية، فإن التقوى هي الغنيمة. يقول مولانا تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zangu na wazee wangu watukufu, hatuna budi kutoa shukurani kila tunapokutana kupewa taufiki ya kutekeleza miongoni mwa amri alizotuamrisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya shukurani hizo kwa Mola wetu, leo napenda tuwe na mada inayosema kwa nini hatumuheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu anatueleza maneno ya mshangao, yatakushangaza lau ukakaa makini ukayafikiria maneno haya. Asema, malakum, mmekuwaje? La tarjuna lillahi waqara, hamumwekei Mwenyezi Mungu heshima yake. Waqad khalaqakum atwara, ili hali yeye Mwenyezi Mungu amekuumbeni namna baada ya namna. Yafaa kujiuliza, lazima sisi tujue tumeumbwa namna gani, ndipo tutaweza kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi mwanadamu huwa na kibri na huwa hajali kufanya litakalo katika dunia hii. Kubwa zaidi linalompelekea ni kule kusahau kwamba yeye ameumbwa na nani na amepitia wapi na wapi na alikujaje katika ulimwengu huu. Lakini mwanadamu atakapojua zile njia alizopitishwa na jinsi alivyoumbwa mpaka leo ukawa wewe waitwa bwana fulani, mpaka ukawa wewe watu wanakutambua ni mtu fulani, kuna mengi ambayo yamepitika na kazi kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia wewe na mimi mpaka leo tukawa ni viumbe ambao kwamba tulikuwa hatujulikani kabisa kuwa tutakuja katika ulimwengu huu. Kwa hivyo sina budi leo katika hutuba yangu kuelezea marahil fi khalqi al-insan, kuelezea zile stages alizoumbwa mwanadamu. Wala sitoanza kutoka kwa baba yetu Adam alayhi salam, huko kuna stage nyingine. Siku nyingine Mwenyezi Mungu akitupa taufiki tutakuja kuzieleza. Leo nataka tuanze hizi stage zetu mimi na wewe, tujione tumeumbwa vipi, asa huenda ikatuongezea heshima kubwa kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tukamtambua kwamba hatuna budi tuwe ni wanyenyekevu na tuwe tayari kumwabudu na kumtii.
Stage ya kwanza, ndugu zangu na wazee wangu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumba kutokamana na nutfa, yale manii yale, zile mbegu za uzazi. Tena ajabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tariq akamwambia mwanadamu ajitizame ameumbwa na nini, kwa kuwa anajua pengine atashindwa kujua ameumbwa na nini. Yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akamfahamisha umeumbwa na nini, aende akasome zaidi ajue ameumbwa vipi. Akasema falyanzuril insanu mimma khuliq, hivi mwanadamu ajitizame, ajiangalie ameumbwa na kitu gani, ameumbwa vipi. Khuliqa min ma'in dafiq. Kama hujui au hatujui, anatuambia kwamba ameumbwa mwanadamu kutokamana na maji dafiq, zile sperms au spermatozoa ambazo kwamba dafiq zinazotoka kwa kuchupa, zikitoka zinatoka kwa kasi. Yakhruju min baini sulbi wataraib, zimetolewa au zinatoka kati ya mgongo wa mwanamume, backbone au spinal cord, wataraib, na mitulinga ya mwanamke, ribs zake. Hapo ndipo ambapo wataalamu wale wamekuja kugundua mwanadamu zile mbegu zake zinatolewa hapo. Qur'ani imezungumza zaidi ya miaka 1000. Leo watakwambia ova na testes begin and development zinapatikana au kuanza na zina develop, zinakuwa kupitia mahali hapo, kutoka kwenye mgongo na kutoka kwenye mbavu za mwanamke. Qur'ani imeyazungumza hayo zamani, min baini sulbi wa taraib. Hapo ndipo zinapoanza kutengenezwa pale mwanadamu anapokuwa katika ile fetus, katika ile maumbile yake, katika kuumbwa, akifikisha wiki ya 4, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna cells ambazo kwamba anazidhihirisha za kutoa testi zake na kutoa ova yake. Min baini as-sulbi wat-taraib, maji hayo yanatoka kati ya mgongo wa mwanamume na mitulinga, yani mbavu za mwanamke. Maji haya ndugu zangu, wataalamu wanasema ile dafq moja, drop moja, lile tone lile ndani imebeba watoto zaidi ya milioni 2. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaruhusu pengine mtoto mmoja tu au wawili, na ikizidi wakitoka kama wanne au watano wakiingia pale wakizaliwa mapacha, basi itakuwa maajabu, na vyombo vya habari vitaeleza kwamba mwanamke fulani amejifungua watoto 10 au watoto 5, zinavyokuwa nyingi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya kazi yake, anaruhusu mbegu moja tu ndiyo inayoingia pale kwa kudra yake na kwa uwezo wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba hizi cells alizigawanya hizi cells. Ile cells division wanasema ziko aina mbili, kuna meiosis na mitosis. Kuna zile ambazo zinahusika na mbegu za uzazi peke yake, na kuna nyingine hizo zinaumba vitu vingine, viungo vitakavyobaki. Ndio ukisoma hii system ya mwanadamu unakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu amemwekea system 7. Kuna digestion system anayo mwanadamu, secretory system anayo mwanadamu, excretory system anayo mwanadamu, cardiovascular system anayo mwanadamu, nervous system anayo mwanadamu, muscular skeleton anayo mwanadamu, na ya mwisho ya 7 reproductive system. Hapa katika reproductive system Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mbegu za uzazi zinazozungumzwa katika Surat At-Tariq, falyanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat-taraib. Hii ndiyo stage ya kwanza ya kuumbwa mwanadamu kwa cells hizi, ambayo cells hii ndani Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza cells yenyewe akaiwekea membrane, akaiwekea ndani, kukawa kunapatikana nuclear ndani yake. Vile vile cells hii kuna genes mpaka kuna chromosomes. Hata wenyewe wanakuambia wataalamu ya kwamba mwanamke ana XX zile chromosomes kuna 23 na 23. Mwanamume anatoa 23 na mwanamke vile vile anatoa 23. Zote ukiziplus na kupata ni 46, 46 chromosomes. Hizi chromosomes Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia mwanamke akapewa XX peke yake, mwanamume akajaliwa ana XY. Sasa mwanamke au mkeo akitoa X na wewe ukitoa X, kwa kudra ya Allah Jalla Jalalu, Mwenyezi Mungu anajalia mtoto yule akizaliwa atakuwa wa kike. Lakini mkeo akitoa X, kwa maana yeye hana Y, na wewe ukatoa Y, ndio mwenye Y na X. Ikitoka Y kutoka kwako mwanamume ikiunganika na X ya mkeo, ndio Allah kwa kudra yake atamleta mtoto wa kiume. Hii ndi uwezo mkubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kumfanya kwamba mwanamume ndiye ambaye anaweza kumzalisha mkewe yake mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Isije wewe labda umeoa hapo mke wako ukaona kila mwaka na kuporomoshea watoto wa kike, ukaanza kusema huyu anizalia majike tu, nitampa talaka mimi nioe mwingine, nataka watoto wa kiume. Hana makosa, utamwacha bure maskini. Wewe mwanadamu au mwanamume mwanadamu ndiye ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa hizi chromosomes ambazo wewe umebeba X na Y. Ndio katika Qur'ani, katika Suratul Qiyama akasema faj'ala minhu zawjaini adh-dhakara wal untha. Faj'ala minhu laysa minha, Mwenyezi Mungu akajalia kutokamana na huyu mwanamume. Wengine wakaipeleka katika dhamiri ya yeye ende katika nutfa. Adh-dhakara wal untha, yeye ndiye anajalia mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo mkeo ikiwa hakujifungua mtoto wa kiume usimkasirikie, jua wewe hujatoa wai, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiwe na haja ya kumgombeza na kumpa maneno makali, na hali kwa kwamba tatizo liko kwako wewe, bado Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakupa uwezo wa kuitoa hiyo. Ndio hata wanavioni wanasema kuna bwana mmoja akiitwa Abu Hamza alimpa talaka mke wake kwa sababu alikuwa, baadhi wengine wakasema hakumwacha, lakini ilikuwa kama amemwacha, kwa maana ilikuwa hata hamtembelei wala ilikuwa hata hampiti, mpaka akaoa mke mwingine. Ule mke mwingine akawa anamzalia watoto wa kiume peke yake, akaguria kule. Yule wake alikuwa akimzalia wa kike peke yake. Siku hiyo yule mama wa watoto wa kike akamuona barabarani, akamweleza kimashairi, akamwambia na nini babake Hamza, mbona siku hizi haji tena? Ghadbana alla nalidna albanina, amekasirika kwamba ati sisi hatuzae watoto wa kike. Malana aibun fina, kwani sisi tuna aibu gani? Nahnu ka ardhin lizari'ina, sisi ni mashamba, ni kama konde au ardhi ya kupanda, tunatoa kile kinachopandwa. Mkipanda maharage itatoka maharage, mkipanda kunde itatoka kunde. Ndio hapo sasa akajua makosa yake. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala stage hii ndio ya kwanza aliitumia katika kutumbia sisi kupitia nutfa. Nutfa hiyo ambayo leo wataalamu wamekwenda mpaka wanatutolea mambo ya DNA ndani yake kwa kupitia hiyo. Na utaona ajabu ndani ya Qur'an, ukisoma sura ya 18 aya 65, nikikwambia nisomee Qur'an 18:65 au Au kwa lugha nyingine 1865. Maana yake nakwambia nisomee Suratul Kahfi aya ya 65. Katika Suratul Kahfi aya ya 65 Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja hizi herufi tatu ambazo leo zinaambiwa ni utaalamu mkubwa ulogunduliwa wa DNA. Ameitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala dali katika aya moja tu, akataja na nuni na alifu zimeshikana, akaregelea mara tatu katika aya hiyo. Aya inasemaje? Fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa'allamnahu min ladunna ilma. Fawajada abdan, yule Khidri alipokuwa yuwatafuta na Nabii Allah Musa alayhi salam na mtoto wake yule Yusha bin Nun katika ile safari yao, wakaenda mpaka wakamfikia hapo mahali, ndio fawajada abdan, wakamkuta mja min ibadina, katika waja wetu. Sasa hili neno ibadina, mwisho wake ya neno hili Allah subhanahu wa ta'ala, herufi tatu hizo zipo, dal, nun na alifu, min ibadina. Atainahu rahmatan min indina, likaregelea tena indina, ikarudia tena harufu hiyo hizo hizo, dal nun alif. Atainahu rahmatan min indina wa allamnahu, na tukamfundisha tukamuelimisha, min ladunna ilma, elimu iliyotoka kwetu sisi. Ikaja tena min ladunna, katika hilo neno ladunna ikaregelea tena aya hii ya 65 sura ya 18. Na wataalamu wanakubaliana wote ya kwamba DNA ilivumbuliwa na kupatikana 1865. 1865 ndio ilipojulikana DNA, na 1865 ni Suratul Kahfi aya 65. Allah subhanahu wa ta'ala harufu zote hizi tatu anazitaja tena, anarejelea mara tatu, na wataalamu wanakuambia DNA inaandikwa mara tatu kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani kuonesha kitabu kikubwa hichi ambacho kwa hakika ambao hawajauona au hawajaiona ni nuru ya dini hii, basi biidhnillahi taala wakiwa wanataka ukweli na uhakika wanaweza kupitia kwa Qur'ani wakapata uongofu. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndiyo stage ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupitisha sisi, akatupitisha kupitia kwa nutfa. Baada ya kwamba ni tone lile la manii halikuachwa hapo hapo, sasa Allah subhanahu wa ta'ala akatupeleka katika stage ya pili ambayo ni stage inaitwa sulala. Sulala maana yake ni kuchujwa. Haya maji yalipoingia sasa pale kabla ya kwenda katika ile membrane ya ova, Allah subhanahu wa ta'ala aliyachuja. Kwa maana nimekuambia watoto milioni 2, sio wote wataruhusiwa kuingia pale, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaijalia ile membrane ya ova, inapokuja sperm pale kutaka kushikana nayo, ile ya kwanza itakayofika pale, ile membrane inafungua milango, inaingia kirahisi sana. Ikishaingia tu ndani basi kunatokea machemical kwa kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile membrane inafunga. Kwa hivyo haya maji kabla ya kuingia katika ova, Allah subhanahu wa ta'ala anayachuja maji haya. Stage hii ukiitaka utaipata katika suratu Sajida, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 8. Ukipenda anza kuanzia aya nambari 7, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa wa khalaq wa bada'a khalqa al-insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Allah subhanahu wa ta'ala sema thumma ja'ala naslahu. Kwanza tukianza mwanzo, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo kila kitu amekiumba akakipa umbo lake zuri. Wabada khalqa al-insani min tin, na akaanza kumuumba mwanadamu ambaye ni baba yetu Adam min tin, kwa kupitia udongo, kwa udongo yani. Thumma ja'ala naslahu, baada ya Adam ndo tukaja sisi, akajalia kizazi chake huyu mwanadamu min sulalatin, cha maji, kutokamana na maji yaliyochujwa, sulalati min ma'in mahin, maji yaliyochujwa madhalilifu, matwevu kabisa, hata we mwenyewe yakikuingia katika nguo yako unaona haya kutoka.
Na mkeo aweza kukwambia hiyo nguo kwanza iache hapo niifue, maana imeingia maji hayo ya aibu, kwa hivyo usitoke hivi hivi. Hayo maji ndio ukumbuke, ndio ulioumbiwa wewe na mimi, mimma mahin. Kwa hivyo hii stage hii ni ya pili. Allah subhanahu wa ta'ala maji yale anayachuja. Baada ya kuchujwa kisha sasa tunapelekwa katika stage ya tatu ambayo inaitwa amshaji. Amshaji, Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kuchanganya, yashaingia katika ova, yashachujwa, yanachukuliwa lile yai la mkeo na maji yale yako yanachanganywa. Yanachanganywa ili ya kwamba mtoto ambaye atakayezaliwa aweze kuchukua vitu vyote pande zote mbili. Ndipo pale unakuta mtoto anaweza kufanana na baba na akatoka mara nyingine amefanana na mama. Kuna vitu atachukua kwa mama, saa nyingine anaweza kuchukua mwili wa mama, sura akachukua ya baba. Saa nyingine anaweza akachukua urefu wa mama, akachukua unene wa baba. Allah subhanahu wa ta'ala anachanganya maji haya. Sasa ile ambayo itakuwa dominant na inayokuwa na nguvu na kufika haraka, ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anajalia kwa kudra yake mtoto yule anachukua sana yule ambaye atashinda katika mapigano ya maji haya. Stage hii utaipata katika Suratu Dahri aya nambari 2. Mola wetu subhanahu wa ta'ala baada ya kutukumbusha kuwa sisi tumetoka mbali na tulikuwa si kitu cha kutajika, kisha ndipo sasa akatuambia tumeumbwa na nini. Hebu sikiliza aya hiyo au sura hii baada ya audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu asema hal ata 'alal insani hinun minad dahr hinun minad dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr, kulipita zama nyingi sana na ndefu sana, wakati mrefu ulimpitia huyu mwanadamu katika dahari yake hii. Lam yakun shay'an madhkura, ilikuwa si kitu cha kutajika, hata hajulikuwa wewe hujulikani, ni bwana fulani utakayekuja, wala mimi sijulikani. Lam yakun shay'an madhkura. Kisha anasema inna khalaqna al-insana min nutfa, hakika sisi tumemuumba mwanadamu min nutfa, kutokamana na mbegu hii ya uzazi, spamu hii. Kisha hiyo spamu yenyewe anasema amshaj, tukaichanganya ya mke na mume, nabtali, ili tupate kumpa mitihani yetu tukimuumba. Faj'alnahu sami'an basira, na ndio tukamfanya ni mwenye kusikia na kuona, aweze kusikia maneno yake, kesho asiseme sikusikia, aweze kuona kudra yake na uwezo wake, asiseme sikuona. Faj'alnahu sami'an basira. Kwa hivyo hii ndio stage yetu ya tatu ndugu zangu, tulivyotoka sisi. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusukuma tena, baada ya kuchanganywa maji haya tunapelekwa katika stage ya nne ambayo ni stage inaitwa takdir. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo ndipo kunafanywa shaping ya future yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awezeshe sasa, bado ukumbuke maji haya yako katika endometrium, yako katika uterus, bado tuko kwenye uzao. Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa hapo anaweka takdiri yake, awezeshe mtoto huyu akitoka atatoka mzima, atatoka kilema, atakuwa na nini, atakuwaje? Yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipitisha katika stage hii ya nne. Na stage hii ukiitaka utaipata katika suratu Abasa. Ukisoma katika suratu Abasa, kama sijasahau, kuanzia aya ya 19 kwenda mbele, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utampata na tuzungumzia. Ama nikipenda nianze, qutila al-insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara Thumma amatahu faaqbara thumma idha shaa anshara, mpaka mwisho wa aya hizo. Mwenyezi Mungu asema kutila al-insanu ma akfara, ameangamia huyu mwanadamu kwa kwenda sana na ukafiri wake. Min ayi shay'in khalaqa, yeye ameumbwa na kitu gani? Bado hajua. Basi mimi namwambia min nutfatin, sisi tumemuumba kutokamana na tone la mani. Khalaqahu, Allah aliliumba, faqaddara. Tena katika kuliumba kwake akalileta paka katika stage hii, akalikadiri, akaliwezesha. Baada ya stage hii ya nne, ndugu zangu, alafu tunatolewa tunapelekwa katika stage ya tano ambayo inaitwa harth ya plantation. Harthi sasa, yai hilo linachukuliwa linakwenda kupandwa katika ile, huo wakati wote tunazungumza bado halijapandwa katika yuto, linaogelea tu. Sasa linapelekwa linakwenda kupandwa katika ile endometrium. Allah subhanahu wa ta'ala yai lile anatoa chemical fulani na enzymes fulani, yai lile linaanza kujijenga au kujitengeneza kama hivi vidole vyangu unavyoviona likiwa round, au mfano wa ile sahani ya kuzungushia cheni ya besikeli linapewa ncha. Unadhani hizo ncha zina kazi gani? Ncha yenyewe ili zende zikadunge liweze kushika pale, litulie, lisiondoke tena. Wanaziita cryonic. Zinakwenda zinachibua pale, yai lile linashika pale. Ndio ukisoma katika Al-Mursalat, alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Unampata Mwenyezi Mungu anaonesha ufalme wake na ukubwa wake. Anatuambia mimi sikuwaumba nyinyi kwa maji madhalili, tukayaweka mahali qararin makin, likatulia lile tone. Mama anakwenda huku anafua, anakwenda kuni, lile liko pale pale. Na pengine akitaka kuitoa mimba ile ikawa ni tabu, mpaka madaktari wang'ang'ane, wampige masindano, ameze vidonge kadha ili litoke, kwa sababu linashikishwa pale, linatulia. Qarari makin ila qadari maalum, linakaa pale mpaka muda wake maalum ulioweka. Mwenyezi Mungu akasema faqadarna fa ni'mal qadirun, na sisi tukawa ni tunalikadiri, na sisi ni wazuri sana wa kukadiri na kupanga. Linakuwa pale, likishika hapo ndipo pale sasa mke wako anaanza mabadiliko, hedhi inapotea kabisa, hapati tena. Sasa anakuambia nasikia mwili wangu unabadilika badilika, ninachokula nasikia kutapika na nini mimi. Akifika hospitali, daktari kitu cha kwanza atamwambia nenda ukalete mkojo. Mkojo ule utakapopelekwa kwa daktari, daktari kitu atakachoangalia pale ndani kuna cells ambazo wanaziita human chorionic gonadotropin. Human chorionic gonadotropin akiziona tu, maana huwa zinatoka kwa wingi, anamwambia wewe tayari ni mjamzito. Tayari wewe ni mjamzito, kwa sababu tayari huu mkojo wako unazo hizo cells zishanionyesha mimi kwa ule mkojo. Nakumbuka siku nyingine katika upande wa wanaume wale ambao wana ukali mwingi wa kupita kiasi kwa wake zao, wanaweza wakasababisha wake zao kufanya mambo ambayo hawataki kuwafanyia. Bwana mmoja huyu kwa ukali wake alipokuwa pale nyumbani, mpaka mke wake ilikuwa akikosea kidogo anatetemeka, najua hapa ngumi na makofi yatanifika. Siku hiyo aliposikia hali yake si mzuri huyu bwana, akaenda hospitali kupima. Alipopima daktari akamwambia kesho itabidi usubuhi na kupatia kichupa hiki. Usubuhi fanya bidii ukojoe mkojo wako uniletee ni upime nipate kujua una shida gani wewe.
Basi yule bwana akaamka alfajiri, akakojoa, akatia mkojo kwenye kichupa, kaenda zake msikitini akaswali, kisha baadaye akarudi. Akasema wacha kwanza nijipumzishe kiasi kama saa tatu tatu mbili hivi, nimpelekee daktari kichupa changu hiki cha mkojo. Sasa pale alipokuwa amelala mkewe chumbani, akawa anafagia polepole na anaogopa sija akaamka. Katika ile kufagia, mara ule ufagio ukagusa kile kichupa kikagonga hivi, kichupa kikaanguka kikamwagika, ule mkojo wote ukamwagika chini. Hii akaona hii, huyu jamaa hapa akiamka akiona kwamba mkojo wangu umemwagwa atanipiga tu huyu. Sasa mwanamke akatetemeka, hajui afanye nini. Mwisho akaona, una habari, wacha nikichukue mimi nikatie mkojo wangu nije nikiregeshe hapa hapa, mtafute salama. Akaenda nacho chooni akakojoa, akajaza mkojo wake akakiregesha pale pale, akapiga deki pale akafuta. Bwana alipoamka akachukua kichupa haraka haraka mpaka hospitali. Akifika kule anampatia daktari. Daktari alipopima mkojo, daktari akaanza akacheka. Sasa daktari sasa kaa anacheka akicheka, anacheka akicheka. Ule bwana amuuliza, nini bwana, mbona wacheka cheka wewe sasa wewe bwana? Akamwambia, kinachonichekesha mimi ni huu mkojo wako. Mkojo wangu una nini kwani? Akamwambia, mkojo wako huu unaniambia wewe una mimba ya miezi mitatu. Ha? Mimi nina mimba ya miezi mitatu? Wacha maskhara bwana, mimi nakuheshimu dokta, tafadhali. Akamwambia, sikudanganyi, wewe una mimba ya miezi mitatu, ndivyo mkojo unavyosema. Haiwezekani hilo. Akakasirika ule bwana, akatoka. Hospitali gani hii bwana, washenzi wakubwa hawa. Akatukana huyo, akaenda nyumbani. Kifika mke wake anamuona amehamaki, amuuliza, nini mume wangu? Amwambia, wale washenzi kule ati wanaambia mimi nina mimba miezi mitatu. Mkewe sasa hajui acheke, hajui alie, kawa sasa hajui yaliyofanyika. Akajikaza, akamwambia basi wachana nao, kesho asubuhi tia mkojo mwingine, hospitali ziko nyingi, nenda hospitali nyingine. Ili muhimu tu aepukane na shida hiyo. Kwa hivyo mkojo ukipelekwa kwa daktari, ikifika stage hii ya tano ya harth, akipima akiziona cells hizi human chorionic gonadotropin, anamwambia mke wako kwamba tayari ameshashika ujauzito. Hii stage hii Allah subhanahu wa ta'ala lile yai ndio anakwenda kulipanda katika kile kizazi. Hapo bado ni nutfa, ndugu zangu, tuendelea kuumbwa. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anatupeleka stage ya sita ambayo ni alaqa, linakuwa piece of blood. Sasa inabadilishwa ile nutfa, linakuwa sasa ni pande la damu. Na ndio maana unakuta sura ya kwanza iliyoteremka katika Qur'an iliteremka katika kudiscuss na kueleza habari ya alaqa. Hujiulizi kwa nini sura ya kwanza haikuanza stage ya nutfa, ikaja ya sulala, ikaja amshaj, ikaja ya takdir, ikaja ya harth. Ilipoanza sura ya kwanza Mwenyezi Mungu azungumza hii stage ya sita, kuna nini hapa? Wataalamu wanatuambia kwamba katika stage hii ya sita hapo wa mwanadamu ashaumbwa kila kitu pale ndani, bado development peke yake, bado kukua hapo ndani kushawekwa kila kitu, kichwa kiko hapo, miguu iko hapo, matumbo yako hapo, mifupa, kila kitu chako kishakamilika pale. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala alimwanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika stage muhimu sana. Sura ya kwanza iliposhuka aliambiwa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Iqra, soma Muhammad, bismi rabbikal ladhi khalaq, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Ameumba ni khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kupitia kwa hilo pande la damu. Akaitaja stage hii kwa maana ulama asema akitaja hapo ndio ameshataja zote. Angalia ile ijazi ya Qur'an, angalia miujiza ya kitabu hiki, akitaja hapo ndio ameshataja stage zote mpaka mwanadamu kumalizika. Baada ya alaka, ndugu zangu, kisha sasa tunatolewa katika stage hii ya sita, Ndo tunapelekwa katika stage ya saba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, a'udu ilaykum marratan ukhra, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Mwenyezi Mungu anatuuliza, mna nini nyinyi binadamu, mbona hamweki heshima ya Mola wenu, hali yeye Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyinyi atwara, stage baada ya stage, namna baada ya namna, mmetolewa mbali sana. Baada ya stage hiyo ya saba ya alaqa, sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupeleka katika stage ya nane. Lile pande la damu linabadilishwa linakuwa mudgha, linakuwa pande la nyama sasa, nofu la nyama. Mama au mke amebeba mimba, lakini ndani amebeba manofu tu, manyama tu anatembea nayo. Wamuonaje huyo ambaye ana uwezo wa kuyafanya hayo? Baada ya kubadili kuwa nyama zile linatolewa tena baada ya hiyo stage ya saba linapelekwa katika stage nyingine ya nane. Lile nyama linakwenda linabadilishwa sasa, linabadilisha tena kwa haraka sana, linakuwa mifupa, skeleton. Na wakati inakuwa sasa ni mifupa tu ameibeba ndani. Ndio pale nikawakumbusha kwamba zile system za mwanadamu alizoumbiwa nazo zile saba, moja kuna muscular skeleton system ambayo huwa anatengenezewa mifupa yake ya kichwa, ya miguu na kila mahali katika mwili wake kumewekwa mifupa ambayo kuna long bones na kuna short bone ambazo ukizisoma hizo utaziona ni nyingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika stage hii anaifanya idhaman, mifupa yako inakuwa ndani pale. Kisha baada ya hiyo mifupa, alafu fakasawna al'idhama lahma, inapelekwa katika stage nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaibandika nyama, anaivisha nyama. Hizo nyama ambazo wewe unazo na mimi, Allah Subhanahu wa Ta'ala alituvisha kutoka tukiwa ndani ya matumbo ya mama zetu. Fakasawna li'adhama lahma, inavishwa nyama mifupa hiyo. Baada ya kuvishwa nyama, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala sema thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha baada ya hapo na kutoa wewe mwanadamu unakuwa binadamu mwingine, sio tena yule nutfa, sio tena sulala, sio tena mshaji, sio tena ulivyokuwa takdir, sio tena ulipokuwa harf, sio tena ulipokuwa alaqa, sio tena ulipokuwa mudgha, sio tena ulipokuwa idhaman. Sasa sema, kisha anasema thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha tukakubadilisha kiumbe mwingine. Sasa akakaa ukakaa pale. Sasa mama anangojea siku zake za kujifungua, miezi 9 ameibeba ile mimba. Siku hiyo Allah analeta kitu kinaitwa uchungu kwa mamako na mamangu na mke wako na wengineo. Ndipo hapo sasa anakuwa hawezi kukaa mpaka lazima ajifungue tu, ikishindikana ataenda hospitali. Kifika kule madaktari wanamweka, wanangojea wakati gani atajifungua. Ikishindikana wanamtia maji ya uchungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa amri yake, thumma ansha'nahu khalqan akhar, unazaliwa unatoka kiumbe mwingine kabisa. Watu wanafurahi, mashallah, baby boy, watu wanafurahi, baby girl, jamaa wanafurahi. Sikize Mola wako akwambia nje mwisho wa aya hii, asema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ni mwenye baraka nyingi Allah, mzuri wa kuumba, hakuna kama yeye. Sasa lau ungekaa ukafikiria hivi alivyoumbwa mwanadamu, ameumba kutokamana na manii, thumma ja'alnahu nutfatan fakhalaqna an-nutfata alaqatan fakhalaqna al-alaqata Mudghatan fakhalaqna almudghata idhaman fakasawna al'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Umar bin Khattab aya hii iliposhuka, yeye alikuwa ni katibul wahi mbele ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kabla haijaisha, ilipofika thumma ansha'nahu khalqan akhar, Umar akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mtume akamwambia hakadha nazalat uktub uktubaha ya Umar, iandike hiyo aya hivyo hivyo ulivyosema wewe. Allah amekujoin, Allah amekusupport, imeshuka namna hiyo hiyo, imeishilia hivyo hivyo. Hizo katika taufika ambazo alikuwa nazo Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Umar kwa kuona ule ukubwa na uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Na utaona ajabu Allah huku nyuma ametumia thumma ja'alnahu nutfatan, kwa sababu unapokuwa bado wewe unakuwa ni maji yale yanatengezwa pole pole. Kisha baada ya thumma, ukiwauliza wabingwa wa lugha za Kiarabu, inapotumika thumma ina maana ya tarahi, kwa kuchelewa kidogo. Lakini ikiwa kwa fe, ikiunganisha maneno, ina maana ya taqib, kwamba hapo kwa hapo baada ya hilo likafuata lingine. Allah akaweka thumma huku nyuma, lakini aliposema thumma khalaqna al'alaqata mudghatan, akaweka fe, kisha zikaendelea fe, fa khalaqna almudghata 'idhaman, fa khalaq, ikaja fe fa fa fa, kisha mwisho akairegesha tena thumma. Kuna maana gani? Kwa kwamba akishafika stage hiyo hizo nilizokutajia, huwa mwanadamu anaumbwa haraka haraka, akikamilika, akishakuwa sasa yuko pale na ngojea muda wake wa kuzaliwa, kuna kuwa na delay sasa, ikaregeshwa tena thumma ansha'nahu khalqan akhar, mpaka siku ya kujifungua. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala anayetuambia sisi tumuheshimu na tumjue sana, kwa sababu mwanadamu asipomjua Mola wake hawezi kumheshimu. Lakini utakapomjua ndio utaona kuna dharura ya mimi kufika msikitini, kuna dharura ya kukaa kusikiza maneno yake, kuna dharura ya mimi kuweka kipaji changu katika ardhi nikimsujudia, nikisema subhana rabbiyal ala, kwa sababu amenitoa mbali sana. Ndiyo mwanadamu asipotambua haya, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumuadhibu siku ya kiyama sana, kwa sababu amefanyiwa mambo makubwa sana. Wama qadarullaha haqqa qadri, lakini viumbe bado hawajampa heshima inayopasa kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya ni wenye kuzunduka na ni wenye kumheshimu Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أرض عن أربعة الخلفاء الراشدين وكافة صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله تعالى أكبر. وأقم الصلاة.